Ni hoja iliyoibuliwa na mbunge wa viti maalum Anastasia Wambura ndani ya kikao cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Mtwara RCC wakati wa mjadala juu ya ziara iliyofanywa na baadhi ya viongozi waliokwenda wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi kujifunza masuala ya hewa ya ukaa na chumvi.
Kwa sababu ukiangalia utaona kuna mikorosho mingi sana ambayo ipo tangu enzi za mababu. Ipo na ni misitu mikubwa ambayo inaweza ikasaidia sana. Kwa hiyo niombe sana mkoa ufanye hilo ili kusudi tuone namna gani hata mashamba ya korosho yanaweza yakatumika katika biashara ya hewa ukaa.
Wazo hilo likapata pingamizi kutoka kwa baadhi ya wajumbe akiwemo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Masasi Ibrahim Chiputula, huku Baisa Abdalla Baisa, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Tandahimba, akiamini biashara hiyo inawezekana kufanyika kupitia miti ya korosho.
Sasa sisi tunapulizia ile mikorosho. Ili sasa uwe msitu unatakiwa usilimie, usipulize. Na sisi uchumi wetu ni mikorosho. Yaani nani ambaye ataenda kukubaliana kwamba mikorosho yake sasa isilimiwe na isipuliziwe ili iwe sehemu ya msitu? Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo hili jambo litakuwa gumu.
Lakini kikubwa kwenye hii biashara kuna ujanja ujanja mwingi sana, haiko wazi. Tuliambiwa hata kule, yaani haiko wazi hii biashara. Hata Katavi wenyewe wanafanya hewa ukaa hawamjui mnunuzi na hawatokuja kumjua. Na nyumbu wameingia, Masasi wanakuja, hawatokuja kumjua hata siku moja. Yaani ni biashara ambayo imetawaliwa na middlemen sana. Kwa hiyo hata la mikorosho kukiwa na ufuatiliaji wa juu sana wa kina, usikute naweza karuhusiwa pia.
Mwenyekiti wa kikao hicho ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Sawala akaeleza umuhimu wa kupata maelezo ya kitaalamu kutoka wizarani.
Tunaweza tukatafuta special session kwa wakati tuna hiyo RCC ya nani, wakati wa budget, ili tusubiri mwishoni huko tukapata nafasi hapa, yule mtaalamu akaja akatuambia, na RCC za budget itakuwa ni mapema mapema tu mwakani. Tunaweza kama tutakubaliana, tuangalia bila kuathiri taratibu na sheria na miongozo ya RCC, tukatafuta session maalum, tukapata tu wajumbe, tukapata elimu hiyo.
Yangefanyika aidha kuandikia barua idara ya ofisi ya makamu wa rais kitengo cha mazingira ambao ndio wanaratibu masuala ya biashara ya hewa ya ukaa, ili kutupatia vigezo na tutengeneze mapendekezo yetu kwao, alafu watuambie kama mikorosho iliyopo ambayo tunaweza tukakadiria kwamba iko mingapi kwa kulingana na ukubwa wa eneo la mkoa wa Mtwara nini, ili tujue kama tunaweza kuwa na sifa kutumia pia misitu ya mikorosho.
Tayari vijiji 8 wilayani Tanganyika mkoani Katavi vimeanza kunufaika na biashara ya hewa ya ukaa, ambapo takriban shilingi bilioni 14 zinaenda kuvinufaisha vijiji hivyo.
Habari zote kali za siku za kusisimua, kuelimisha na kuburudisha, bila kusahau mahojiano maalum, exclusive interview zenye ubora wa hali ya juu. Vyote hivi unakutana navyo hapa hapa jukwaani Khomein TV. Kwa wenye matangazo ya biashara na mengine yote, tupigie kupitia nambari 0712032208 au waweza kututumia barua pepe kupitia khomeintvmedia@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.